Kupitia programu ya Football for Schools, ikiwa ni jitihada za Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza michezo nchini Tanzania. Ndugu wana michezo, tutakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuendeleza na kukuza sekta ya michezo akiwa na maono makubwa kuhakikisha Tanzania inafanya vizuri katika michezo ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Ndugu zangu wadau wana michezo, mkoa wetu wa Singida umekuwa chachu kubwa katika maendeleo ya michezo Tanzania, ambapo mkoa ulipata sifa kuandaa fainali za kombe shirikisho la Azam Cup mwaka 2023. Mkoa wetu umekuwa ukisifiwa mara zote kwa kuwa mkoa wa mfano kwa kuwa na ligi bora ya mpira wa miguu kwa wanawake. Mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ya kimkakati katika uzalishaji wa wachezaji wengi hasa wa riadha na michezo mingine hapa Tanzania. Mkoa wetu umeshika nafasi ya 9 kwenye mashindano ya kitaifa ya michezo ya wanafunzi shule za msingi na sekondari UMITASHUMTA na UMISETA kwa mwaka 2023 na kuweza kupata vikombe viwili vya mshindi wa tatu katika michezo ya mpira wa miguu na mpira wa kengele goalball. Ni mkoa wetu pia ambapo umetoa mkimbiaji wa tatu wa mita 800 mashindano Ladies First kitaifa. Ndugu wanamichezo, haya ni sehemu ya mafanikio ambayo yamepatikana kutokana na umoja na mshikamano tulionao ndani ya mkoa wetu wa Singida. Aidha, niwahakikishie kuwa hii ndiyo ishara kubwa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatoa shukrani za uongozi wa Shirikisho la Mpira Miguu kwa kuendeleza kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kushirikiana na kubeba maono ya Mheshimiwa Rais, hasa kugusa eneo hili la shule za msingi ambazo Mheshimiwa Rais amezijengea miundombinu ya kutosha. Ndugu zangu maafisa elimu na maafisa michezo wa halmashauri, mkiwa wasimamizi wakuu wa elimu na michezo katika halmashauri zenu, mipira hii ikawe chachu ya kukuza vipaji na kuinua taaluma katika mkoa wetu, na muhakikishe kuwa moja, mipira hii inazifikia shule na shule zote na wanafunzi wahusika. Mbili, viwanja vya michezo visibadilishwe matumizi bila kuwa na eneo la mbadala. Na hapa naomba nitoe maelekezo mahususi na kutuma maafisa michezo wote wa halmashauri. Nataka kila eneo ambapo kulikuwa kuna uwanja wa michezo ambao ulibadilishwa matumizi turudishe kuwa viwanja vya michezo. Narudia tena, nawaomba maafisa ardhi wote, nawapa mwezi mmoja mniletee ripoti ya kuniambia kila eneo lilokuwa sehemu kama ni viwanja vya michezo kuna watu walilibadilisha kuwa jambo jingine, lirudishwe kuwa eneo la michezo. Na kwa kufanya hivi, maana bila kuwa na maeneo ya michezo hatuwezi kufikia ndoto hii. Kwa lazima tuwe na maeneo ya michezo. Kila shule iwe na miundombinu ya viwanja vya michezo na vitunzwe kama nilivyoelekeza. Vipindi vya michezo vitumike kwa wanafunzi kucheza na sio kufanya shughuli nyingine. Unajua watoto kufaulu shule, kufanya vizuri kwenye mitihani yao, kuna mahusiano makubwa sana na watoto wanaofanya michezo. Watoto wanaofanya michezo, muwe na hakika hawa watafanya vizuri darasani. Kwa kuna mahusiano ya karibu sana. Kwa hiyo niwaombe walimu, hakikisheni watoto wanapata nafasi ya kufanya michezo. Moja, tutainua vipaji vyao, lakini mbili, tutawafanya watoto hawa wawe na afya njema, lakini tatu, tutawafanya watoto hawa wafanye vizuri darasani, kwa sababu mtoto ambaye anafanya michezo ordinarily ana uwezo mkubwa wa kiakili, kwa sababu anaishtua brain yake inafanya kazi kwa bidii na matokeo yake atafanya vizuri darasani. Kwa hiyo naombeni sana hili tulisimamie kwa karibu sana. Ufundishaji wa somo la michezo na sanaa kwa shule za msingi na somo la elimu ya michezo na viungo kwa shule za sekondari utiliwe mkazo na msukumo mkubwa sana. Wanafunzi waendelee kufundishwa uzalendo kupitia nyimbo za taifa, utii wa bendera, mchaka mchaka, ili kuendelea kusimamia maadili na ukakamavu kwa vijana wetu. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kuwapongeza sana viongozi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida na wajumbe wote ambao mmekuwa mkiunga mkono na kuyaunganisha makundi mbalimbali ya vijana wa michezo hapa mikoani kwetu. Nitoe wito kwenu kuendeleza ushirikiano, kwani serikali ya awamu ya sita imeandaa mazingira rafiki ya kuhakikisha mnaendelea na shughuli za michezo na kuandamana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Na hapa niwaombe ndugu zangu, michezo pamoja na kwamba michezo inaleta afya njema, michezo kama tunafanya vizuri darasani, michezo inatuunganisha, lakini michezo ni fursa ya uchumi. Waliofanya vizuri kwenye michezo duniani wana uwezo mkubwa sana wa kiuchumi. Na ukiangalia mataifa ambayo yanafanya vizuri sana, wana michezo wake, wana hali nzuri sana ya kimaisha. Kwa michezo tusiangalie kama ni swala tu dogo. Mtoto hapa akifanikiwa akacheza mpira wa mguu, akafika mbali, akaenda kucheza kimataifa, maana yake atakuwa amejikomboa kwenye kuondoa umaskini. Na michezo ni kama kazi nyingine, lazima watu waipende, lazima watu wafanye kazi kwa bidii. Ili ufanikiwe kwenye michezo watoto, lazima mchezo wenyewe uupende sana, uwe na juhudi, uongeze maarifa, hapo utaweza kwenda mbali kwenye michezo. Kwa hiyo niwaombe sana mwafanye watoto hawa wapende michezo, wapende sanaa, ili waweze kufika mbali kwenye maisha yao. Mpira hii kulingana mlivyojipanga kwa kila halmashauri, na kama tulivyokubaliana halmashauri zote, mipira hii wafikie watoto na iende kufanya kazi iliyotegemewa. Sasa niko tayari.